Ile namaliza tu mguu wa pili, ndugu mtangazaji, kilikuja kimbunga hicho, yani kwa nguvu, yani kinatisha, kikazunguka kazunguka pale, mimi nimesimama tu makaburini pale. Akaniambia, "He, umeniita, unasemaje wewe mtoto? Una shida gani hapa saa hizi usiku?" Mimi nikaanza kutetemeka, nakwambia, namwambia mimi nina shida, nimepotelewa na vitu vyangu jamani, niliambiwa nikija hapa makaburi nitavipata. Aha, ndio hilo tu. Nikaambia vitu vingi tu, mimi nikitoaga vitu vyangu hata nikisema mtu labda nifanyie hivi akirudi, nikaanza kujilalamisha tena kuhusu mazingira yangu yanayonizunguka pale. Akaniambia twende huko, akanishika mkono tukaenda. Yaani ni kibabu kimetoka pale, ni kibabu kizee kimechoka kinatisha. Akaniambia twende, nikimbua kile, yani kajizungusha, si ndo akatoka mtu. Basi kwenda kule sasa, kuna kijumba kidogo dogo cha udongo, nimkuta anafagia, unajua mchanga eh? Anafagia, nikafagia kukaa kuzuri kama mtu kasakafia. Kuna kitanda kimoja, akaniambia kaa hapo. Sasa mimi nilivyofika nikalala, nikalalia tumbo. Yule babu anafagia. Nikamwambia babu, dhahabu zipo? Akaniambia kwanza, mjukuu wangu umekuja na bahati mbaya, dhahabu sasa hivi zimeisha, dhahabu zimeisha kabisa, ila kuna kitu hapa nitakugaia. Lakini huko na huko nikamwambia babu, mbona umeniingiza kwenye hii nyumba? Mke wako je akinikuta mimi nitasemaje? Akanijibu mke wangu mimi hayupo, yuko mbali. Sasa wakati ananiambia yuko mbali, mimi kusema kweli, ndugu mtangazaji, namuona kabisa mbibi yuko pembeni ya nyumba, yani ametoka shamba, amechoka, amebeba mzigo begani, ana jembe, ana kifurushi tena cha kanga kakifunga, fimbo, anatembelea fimbo, anatambaa na ukuta huu, anataka kuingia ndani. Nikamwambia unanidanganya. Akasema hamna, yuko shamba. Nikamwambia mbona mimi namuona anarudi? Akasema hamna, usiwe na wasiwasi. Basi mimi nakwambia hicho kitu nilichotaka kukupa ni hichi hapa. Akanipa kipini cha dhahabu, akawa amenikandamiza nacho puani, anakandamiza. Mtu yeyote akikuuliza mwambie kipini ndo tena, kipini ndo hichi tena, hichi kipini ni cha uganga. Yaani ukiulizwa na mtu yeyote mwambie hichi kipini ni cha uganga. Basi ndugu mtangazaji, pale mimi nikaja nikakurupuka. Nilivyokurupuka pua likali linaniuma pua, silali sili sicheki, pua linauma, huwezi kuamini. Nikawa na hela kama 35,000. Mimi nafanyaje? Na jana nimeonyeshwa kipini na kandamizwa kipini. Nikamwambia, akaniambia twenzetu Magomeni, na katika vile vitu vyangu vilivyopotea kukawa na ile moja ya dhahabu nimebaki naye. Kwenda kuuliza naambiwa kipini 35,000. Mkononi na 35 hiyo hiyo. Nikamwambia Sonara, basi naomba nisaidie na eleni yangu hapa, naomba nitengenezee. Huwezi kuamini, nimetengenezewa kile kipini, nimekaa nacho karibu miaka hata 5 puani kwangu, na kikidondoka hata ikiwa usiku wakiza vipi, kile kipini mimi nakiokota. Yaani nikimwambia Mwenyezi Mungu naomba nisaidie tu nikipate hichi kitu nakipata, yaani kwa staili yoyote. Lakini huwezi kuamini, siku zote nimekaa. Sasa ijuzi kati ndo nimepata tena mdada ananishughulikia. Mpaka hivi leo ninavyokuambia anashughulikiwa, kwamba kaniambia anaweza kufanya hiyo kazi. Nimepewa tu dawa, ndugu mtangazaji, nimetumia kama wiki. Kipini ninacho na kinaangukaga nakiona. Na ndani nimebaki na pete moja tu, na hiyo pete ilinusurika, ilikuwa kwa Sonara ilikatika, ndio ikawa ndani kwenye pochi na vitu vyangu vingine. Huwezi kuamini, siku hiyo nimekaa nafua, nimemaliza kufua kipini nacho puani, nikasema sasa nikajimwagie maji niende kwa yule dada. Huko bafuni leo ikafanya papasa hivi usoni, kipini sina. Machoni kwetu kuzuri kuna marumaru, yani kiasi kwamba yani chochote unakidondoka unakiona. Sijakiona. Huwezi kuamini, nikapita mpaka ndani tafuta pochi zangu zote, kipini sikioni. Natoka kule nakuja njiani sasa, naenda kwa yule dada yule mtaalamu. Leo tena nikakumbuka, hivi kipini hakipo, pete je? Roho iliniuma. Yaani nakuja mpaka nafika kwa yule dada, roho yangu inauma tu, sina raha. Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, narudi nyumbani. Tafuta ile pete. Mpaka leo pete ya dhahabu sijaiona, kipini sijakiona. Nikarudi asubuhi yake kwa yule mtaalamu, akapandisha naye majini yake, akaniambia, ndugu yangu, hivyo si unajua kama unaishi na majini? Hivyo vitu vya dhahabu kachukua jini wako. Baada ya kuona wewe unafanya nini, umeanza kushughulikiwa na anayefanya makosa. Kwa hiyo kaamua kufanya nini? Kuchukua vile vitu. Basi ndo mpaka leo nasikilizia, nikikaa naingia ndani natafuta, yaani mpaka leo sijakata tamaa, labda nitaionea hapa. Mpaka watoto wamechukua hapa. Mbona miaka yote vitu vipo watoto hapa? Naona tabia hiyo. Basi ndo mpaka leo naendelea kufuatilia kutafuta pete. Kutokea ndio kama hivyo, yani naumwa sana. Yani naumwa sana mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi naumwa, ni mgonjwa sana. Huku tumboni kwangu yani sio hata nikuelezeje. Yani mambo mengine ya aibu hata kusimulia. Tumboni kwangu huku kunaniuma kweli kweli. Nikienda hospitali naambiwa hakuna kitu chochote, tunaona kiza tu. Yani kila ninapoenda kupima kwenye ultrasound. Na nishapima sio mara moja au mara mbili. Hata mara 7 imepitiliza.
Hawaoni ugonjwa. Nikienda kwa wataalamu ndo wananiambia kwa sababu ya huyo mdudu. Sasa na sababu ndo huyo mdudu ndo kila ninapotumia dawa hatoki. Mpaka leo bado ananisumbua na nimepata niko na mume wangu, lakini maisha yetu anajua Mungu mwenyewe. Mambo mengine asili. Siwezi kuzungumza kiundani kwa sababu kila mtu anasikiliza story atakuwa sio vizuri. Lakini mwanaume anaishi naye kiukweli ni ana moyo na ananipenda na anamsimama. Lakini ingekuwa wanaume wa sasa hivi mjini, mimi nisingekuwa na mwanaume. Kwa sababu baadhi ya watu wanamwambia kabisa huyo jini iko siku atakuua. Na mimi mwenyewe naambiwa kabisa iko siku huyo mwanaume atauliwa. Najua majini. Hata huyo mtaalamu ananisaidia pia alishanioji. Je, wewe ukiwa na huyu kaka inakuwaje? Namwambia mimi ndio hivyo ovyo ovyo. Ambapo mengine nishasema siwezi kuzungumzia kiundani, lakini nina shida. Yaani sina raha na ndoa yangu. Namtokea sana, yani mmoja wapo ndio ile ambayo nasema siwezi nikazungumzia kiundani kwa sababu mmoja wapo ndio hiyo, kwa sababu anamfanya yule anakuwa naye hana yani hana habari na mimi kindoa. Yani kwa mtu ambaye anaelewa, mume wangu ni anateseka sana. Yani kukutana mimi, yani itokee labda yeye akihitaji yeye na mimi siko tayari. Umeona eh? Kwa hiyo pale ni ugomvi mkubwa sana. Angekosa uvumilivu labda nisingekuwa naye, lakini nimeshamuelimisha natoka ananihitaji, ananitongoza, nishamwambia bwana mimi niko na matatizo, nasumbuliwa sana na majini. Lakini kwa vile alikubali mwenyewe, nitakabalia, yani tuko pamoja, labda niseme hivyo. Yani chochote kilichotokea tuko pamoja. Kwa hiyo yote anakuwa anatafakari, anaumia, lakini sasa mimi niko bado namuelekeza, inabidi tuvumilie kwa sababu toka mwanzo nilikwambia mimi niko hivi hivi hivi. Kwa hiyo ulikubali. Kwa hiyo ndio hivyo tupo. Lakini bado pia matatizo yapo mpaka leo. Shida hiyo bado ninayo. Na sijui hata itaisha lini. Na hapa ninapokuambia naumwa. Jini kama kawaida, yani kifupi, yani mimi maisha yangu naweza nikatandika shuka kama shuka moja kwenye kitanda. Lakini baadaye mimi lazima nitatoka, nitatafuta nguo yoyote yani iliyokuwa safi. Nitatandika kwenye ubavu wangu pale. Yani lazima nilalie kile kipande cha nguo, yani tofauti, yani yule mwanaume sitaki aguse ile sehemu. Na mpaka tunagombana kuliko. Yani ile sehemu nataka nilale mwenyewe. Sasa sijui pale kuna kitu gani kinachoendelea. Sijui ndio mwenzangu anakuja anapumzika pale, mimi na wewe hatujui. Na ninapolala mimi sitaki mtoto akanyage au aguse, lazima nilale mwenyewe hapo. So uniambie sijui kasogea ukutani ulale kule, hapo hapo. Yani ndo kawaida yangu niko hivyo. Shaona, yani ndo niko hivyo. Kwa hiyo mauzauza yale kusema kweli ndugu mtangazaji bado yapo. Naendelea nayo hivyo hivyo. Na ndo kama nilivyotangulia kuongea mwanzo mpaka juzi hiyo hali imenitokea. Kwa kipindi hichi sijamuona. Na muda muda tu sijamuona. Sababu kama ni tumbo lile la kama mfano lilonitokea mpaka nikapata yule mtoto. Huwaga naweza nikaa miezi miwili sioni siku zangu, mwezi, lakini baadaye tumbo likaja likauma kama vile vile mwanzo. Hata uchungu huu una afadhali wa kibinadamu tunaozaa watoto. Kwa hiyo sijajua kwa sababu ile hali bado inanitokea maumivu yale makali. Sijajua ndo kama ikinitokea vile ndo bado najifungua yule mtoto usiku naletewa, bado hiyo sijaelewa, lakini yale maumivu yangu ya kama siku ile nilivyoletewa yule mtoto bado ninayo. Ndani na maumivu makali ndugu mtangazaji, hata tumbo yani kama ungekuwa mwanamke ningekwambia vile tukiendaga leba vile ni afadhali na maumivu niliokuwa nayo mimi. Ili tatizo ndo niko nimempata huyo dada ndo ananisaidia hapa, naendelea na dawa. Tunaangalia je, kwa huyu atatoka au bado nitakuwa naye? Kama bado basi nitafanyaje sasa? Yaani ile pete ya dhahabu imepotea na kipini hapa nazungumza sina kipini cha dhahabu wala ile pete. Ehe, ndo kwamba nimeambiwa kwamba kwa sababu yule dada huwa anasaidia sana watu. Na hata yule jini mwenyewe kaona hapa mimi sitokuwepo na huyu. Kwa hiyo wanasema kwamba amechukua vitu vyake. Na uwezi kuamini sio hivyo tu. Vitu mimi ninavyomiliki vyote niliambiwa vya majini. Hapo nilikuwa na friji limeshatoka. Yaani napata tu matatizo matatizo. Yaani tumbo na matatizo mpaka hivi nazungumza. Nishatoa friji, nishatoa flat yangu. Yaani shida si shida tu nauza. Yaani vitu vingi ndani nimetoa, nilikuwa na kisehemu changu mwenyewe, nitegemea nijenge hata vyumba viwili. Nimeshatoa ili mradi nishughulikiwe tu mwili wangu uwe vizuri. Hapa unavyoniona ndugu mtangazaji, yaani mwisho juzi na kama siku tatu. Ndio nimemalizia kutoa hiyo sehemu. Pata ile pete, lakini pete nilikataa kukabidhiwa na yeye, lakini jinsi nilivyopata maumivu nikaitafuta mwenyewe. Na maisha yangu yalikuwa mazuri sana. Yaani maisha mazuri, yani mume nilokuwa naye, yani asifanye kitu chochote anapata pesa. Tena pesa za ajabu mpaka mwenyewe anashangaa. Sema tu hakuwa mwanaume mzuri, alikuwa anakunywa kunywa sana pombe na mimi niko nafanya ibada, tukawa hatujaelewana, nikawa nimetoka kwake. Ndio niko sasa hivi na huyu ambaye niko naye. Lakini pesa kama pesa, ukihitaji tu kitu unaweza ukakaa hivi sebuleni, ningekuwa mimi na kitu fulani. Yaani kama hizi simu za touch kwangu mimi kama sijui kitu gani. Yaani nisikae nikasikitika, mimi simu sina, sijui nafanyaje. Najikuta naenda mjini. Na nikienda mjini ndugu mtangazaji, simu ya 200,000 Labda nina 50,000, yani nikisimama tu pale dukani mwenye ghafla nishtukia nimebadilika. Yaani nabadilika kabisa mpaka jasho ile jembamba inanitoka. Basi nikishamuuliza nani muuzaji, simu hii shilingi ngapi? Dada 200,000 labda na nusu. Ah, unaona shilingi ngapi? Naambia hii hapa. Yani kitendo cha kumnyoshea mkono kumpa ile hela, akishaipokea, akishafunga ile simu, mimi huyo kama ilikuwa inauzwa 200,000 300,000, mimi nina 50 binadamu nilofika pale. Lakini najikuta nikishafika pale, nikishaanza kuulizia zile biashara, najikuta nabadilika sana. Sikisha niambia labda 250,000. Mimi nitasema ataniuliza yule muuzaji, kwani dada ulikuwa na shilingi ngapi? Nitamwambia bwana mimi nina shilingi 50,000. Una shilingi 50, nishamnyoshea mkono, naambia na hii hapa. Yule dada anaipokea ile hela na kile kitu cha 200,000 au 250,000 ananifungia na naondoka nacho. Kwa hiyo nilikuwa siwazi sana, yani vitu hivi vidogo vidogo kwangu mimi kawaida. Pale mimi ninavyohisi labda yeye ndo anakuwa yuko ndani ya mwili wangu ndo inatokea vile. Maana sielewi hata mwenyewe, baadaye ndo najikuta mbona hichi kitu mimi niliambiwa hivi na mbona nimefanya hivi na kakubali. Hapo mwenyewe bado nashangaa ni kitu gani kile, baadaye nakuja kupata jibu ni wenyewe. Au kama sina simu naweza nikakaa nikaonyeshwa kabisa simu itatokea upande huu. Labda mimi nimekaa hivi naonyeshwa upande wa kushoto. Siwezi nikamaliza mwezi. Najikuta ile simu naletewa, naonyeshwa kila kitu simu jinsi ilivyo na naletewa na naipata. Naweza nikakaa tu hivi sebleni, labda kama ninapiga tu story mwenyewe, kama kausingizi kananipitia, naonyeshwa kabisa sababu ninasema mbona simu sina, sijui nini. Basi naonyeshwa simu inatoka huko, au naweza nikamwona mtu ninayemfahamu. Akaja kaniambia, dada fulani, simu yako hii kuna mtu kapiga. Yani vile akinikabidhi mimi ndo nishakuwa nayo ile simu, nishaipata. Yani mara nyingi kushika shika simu ndogo ndogo hizi. Nishazoea simu kubwa kwa mazingira hayo, yani nikilalamika tu hivyo vitu navipata na mambo yangu yanakuwa safi. Lakini sasa hivi yamekuwa mabaya kwa sababu nimeshampata huyo mtu ambaye ananipa nini dawa. Hivyo vitu vyote hivyo nalalamika, na nikilalamika naonyeshwa kama ni nyumba, naonyeshwa niko kwenye bonge la mjengo sijawahi kuona. Hivyo vyote navyo, yani vyote naonyeshwa. Alafu na mara nyingi huwa ananifuata kabisa. Najikuta nimelala kama nimelala usingizi, lakini ananifuata ananiambia, bwana nimekufuata twende kwetu. Mimi namwambia mimi sitaki. Ananiambia sasa unachokataa wewe nini? Wakati familia yangu kutwa nzima unashinda naye hapa, kuanzia mamangu, wadogo zangu, si dada zangu, kutwa. Sasa anavyoniambia vile mimi natoka ndani, nimesimama yeye kukaa kama hapa tulivyokaa. Lakini naona ndugu mtangazaji, mitaa kama hivi mitaani unavyoijua, naona watoto wanacheza malede, wanacheza mpira wa miguu, vumbi kama kawaida. Lakini yule anavyoongea ananionyesha ile sehemu ambayo mimi naona. Sasa unachokataa kwenda kule nyumbani ni nini? Wakati mimi familia yangu iko hapa. Wakati ukashika simu mbili, nyekundu na nyeusi. Ile simu moja nyekundu ikamdondoka. Huwezi kuamini ile simu, nikuja na mimi naenda dukani kununua simu nikaikuta ile simu vile vile na nilinunua ile simu. Kwa hiyo nikikwambia hivyo vitu vipo ndugu mtangazaji. Na watu wanateseka kweli. Mmoja wapo mimi mwenyewe naongea ni story, sio kwamba mtu mwingine, ya kwangu mwenyewe na inanihusu mwenyewe na bado naendelea ndani ya mateso hayo. Kutokea ndo kama kawaida. Sababu hata ile story nilotangulia kuzungumza kwamba nimekutana naye kwenye gari Costa, huyo mtu namuona kama mtu. Baadaye ile siku narudi kwa yule fundi namuona kabisa, yani niko njiani lakini namuona yuko nyumbani, nguo zile zile jinsi alivyo, na ana vindevu vyake viwili kwenye shavu, viwili tu. Alafu ni mdogo kabisa, yani ni mkaka mdogo. Anatokea kama binadamu, wewe unaweza kuona binadamu tu kawaida. Mara nyingi mimi namuonaga yuko vile na ndevu zake vile ninavyozifahamu na jinsi anavyovaa ni vile vile, ila kuna kipindi cha nyuma wakati natumia dawa ndugu mtangazaji, nacheka sio kama nimefurahi, nacheka. Alibadilika, alikuwa sokwe, yani sokwe kabisa, mnyama manyoya kabisa.